Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanatakiwa tufahamu ni kwamba katika maisha haya la wuqufa fi tariqi nilbatta, tunaishi maisha tuko spidi, hakuna kusimama, hakuna kusimama. Imma an tataqaddam wa imma an tataakhar. Ndio Allah anavyosema liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar. Liman shaa minkum, kwa atakayetaka, maanake unachagua, unachagua mwenyewe. An yataqaddama, uwe safu za mbele huko, unachagua mwenyewe. Au yataakhar, au ubakie nyuma, unachagua mwenyewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yule ambaye matendo yake yamembakisha nyuma, nasabu yake haimweki mbele. Mbele ya Allah haitoangaliwa wewe ulikuwa ni ukoo gani, wewe ulikuwa na rangi gani, wewe ulikuwa ni kabila gani. Haipo hiyo kwa Allah jalla wala, ni matendo tu. Man battaa bihi amaluhu, yule ambaye amali zake zitamchelewesha zikambakisha nyuma, maana yake ni hafifu. Lam yusri bihi nasabuhu, nasabu yake haitomweka safu za mbele. Unataka janna, tena jannatul firdaus, jitume, jipinde. Usiseme unajua mimi niko kwenye ukoo wa masharifu, unajua mimi mtume ni babu yangu sijui wa 12 sijui wangapi. Hii haina maana yoyote mbele ya Allah jalla waala. Ukitaka kuthibitisha, mtazame Nabiillahi Nuh. Allah jalla waala alipomwambia tutakuokoa wewe na watu wako, mtoto wake alipokuwa hakuamini, ilipokuja gharqa, anaangamizwa, Nabiullahi Nuh anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, e Mola wangu, mwanangu huyu ni katika watu wangu, na wewe ahadi zako Mola wangu ni za kweli, uliniahidi utaniokoa na watu wangu, mbona mtoto wangu anaangamia? Allah alimwambiaje? Innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyu sio katika watu wako, matendo yake sio mema, huyu ni mtoto wa nabii anaangamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kumwambia Fatima, mwanaye wa kike kipenzi, alikuwa akimpenda mpaka watu wote wanajua, anamwambia salini min mali ma shi'ti, kwenye mali zangu niombe chochote unachotaka nitakupa, lakini kwa Allah la ughni anki min Allahi shay'an, sitokusaidia chochote mbele ya Allah. Usije ukasema siku ya kiyama mimi nilikuwa mtoto wa mtume. Hapana. Kwa hiyo katika maisha haya tunayoishi, la wuqufa fi tariqi nilbatta, hatusimami, tunaenda, lakini kwenda kwenyewe unachagua mwenyewe, niwe mbele au nibakie nyuma.